Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Methu, let me take this opportunity to congratulate you and the DCP fraternity for the well done campaign in Ol Kalou. You made it a success. The victory for DCP is a victory for one term against Kasongo. So on behalf of all the online team, political analysts, the Enruche institution, and myself, and the chief campaigner for one term team, that is the United Opposition, and all the Linda Mwananchi, and mainly the Matiang'i Doktari, I take this opportunity to thank you for the well-deserved victory, and I assure you that Kenyans are happy for the win. Now let's focus to 2027. We have started a new journey, a new start. You know very well, the other 9 by-elections conducted in Kenya, they were shoddy, rigged. We proved this time round that we can make it. We can beat the system and the deep state. Now, we are energized ahead of the task. 2027, 10th August, tutakutana na hawa jamaa. Tutawaonyesha kivumbi, hawajaiona. I think now, let me also extend this congratulations to Nyamira people who did exactly, actually the Ol Kalou people did exactly what the Nyamira people did. Wananchi protected their democracy. It should be a replica now Kenya mzima. Nyamira started, Ol Kalou imefuata. Sasa another part of the country, mfanye benchmarking Nyamira na Ol Kalou. We will beat these people hands down. Ile victory imekuwa pale is landslide. Na hivyo ndio itakuwa hapa mbele. So mimi nimewashukuru sana na mafansi wangu wote wa team One Term. Kila mtu aweke comment hapa, you share this clip as a sign of congratulating our team and the winners, Methu, Gachagua and the entire team. I know we had candidates from other parties, but tumekubaliana sasa tusonge mbele sababu a win for DCP is a win for the United Opposition and Linda Mwananchi, because we are sharing agenda moja ya kupeleka Kasongo nyumbani na hiyo serikali yake ya bandia. Enruche, next episode coming. William Ruto, William, I'm vindicated. Mimi Enruche, I'm vindicated. Yeah, I told you Mount Kenya people will never ever trust you again. Those votes are gone. Try your lucky elsewhere. Hakuna kazi, pesa ama kitu ingine utapatia watu. Sasa nataka muangalie hapa Mutahi Ngunyi. Mutahi Ngunyi ndiye amekuwa critic mkuu wa community yao. Kila wakati anasema William Ruto anauoni Kikuyus wao. Jana baada ya Ol Kalou, Mutahi Ngunyi has changed tune. Amerudi mahali mimi Enruche nilikuwa. Amerudi mahali nilikuwa nasema eti Kikuyus are gone. Hakuna siku watarudi kwako. There's a clip I did nikiuliza Kabogo wanakusaidia kazi gani? Alice Wahome wanakusaidia kazi gani? Lee Kinyanjui wanakusaidia kazi gani? Ground yao imekataa. Mutahi Ngunyi ameconfirm, amesema hivi, now fire all the Kikuyus, macabinet CSs, you fire PSs, you fire everybody who is working in your government and is a Kikuyu. Mutahi Ngunyi, ndugu yangu, unajua mimi nilikupita kitambo kwa political analysis.
Nilikupita kitambo sana. If you are that kind of person who is advising William Ruto, by now unajua nimekuchapa 10-0. Sababu ni beti zako zote zimegonga nje. Sasa umerudi pande yangu. Mimi nilikuwa naambia Ruto hawa ma-CS wote wenye alipatia kazi baada ya ma-Gen Z ni Raila Odinga alikuwa amempanga. Akampea rejects to the system because Raila was playing politics. Someone thought it's a genuine broad-based arrangement. So today, Mutahi Ngunyi, you are saying, fire them. Why should you fire them? These are taxpayers. Nimerudi hapo tena. Hawa ni ma taxpayers. Kikuyus also have rights. Wanafaa kupatiwa the fair share ya hiyo serikali sababu ni walipa ushuru. Ama you thought those appointments are political now, they should be just be fired the way you want. If you fire those Kikuyus right now, Ruto, you go as per what Mutahi Ngunyi is saying. Utaingia kwa hot soup. Uliingia hiyo kwa hiyo ndoa, ivumilie sasa. Hiyo itafanya mpaka Kindiki atoke hapo. Hata kama Kindiki is not providing anything, mwache tu akae. Si nilikuwa najua mlikuwa mmefake mambo ya Mbeere. I know. Look at it. Even if I say maybe it's okay, mlipata hiyo kiti ya Mbeere with the how many votes difference from DCP? Only 500 votes. Sasa umegongwa, the final tally in Ol Kalou ni 35,000 votes against your candidate UDA 5,000. Sasa toa hiyo, it's 35,440 against your candidate 5,450. Look at the difference. Sasa toa hiyo ya juu 5,540 icancel na huyo candidate wako, meaning 30,000 votes against zero. That's Mount Kenya. And this will be a replica in all constituencies in Mount Kenya. The danger part of it, these people knows how to vote. The danger part of it, they can close all shops, all businesses to stop you in the ballot. That is the history. When Kikuyus hate you, and let me tell Mutahi Ngunyi, when Kikuyus hate you, what they do, they protest to the ballot. What I witnessed in Ol Kalou is hatred for Ruto, not the candidate of UDA. Imagine huyu ni candidate amejificha nyuma yako, sembuse ikiwa ni wewe mwenyewe kwa debe. Ruto, ndugu yangu, hii imekataa, imekataa. Na nilikwambia the CS positions you gave to Lee Kinyanjui, Kabogo, it was a waste. Can't politically help you. They will not. Ground will not even respect anybody. I know as I'm speaking today, any member of UDA coming from Mount Kenya is rethinking. Is rethinking. In the next few weeks utapata hapa U-turn. And it will happen. Watch it. It will happen. And reach next episode. William Ruto. And Ruche here again. Mambo ni moto. It is you said the other day. Si ndio? Niko na hiyo clip. It's with me. Unajua wewe ukiongea kitu hivi, nini yangu, gadgets zangu zinaniletea pap instant. Ndio napata what to respond. Wewe ndio ulisema the other day eti watu wanajipiga kifua eti wao ndio walinipatia kura ndio singekanyaga mlima bila wao, eti wao ndio walifanya nikapata kura za 2022, eti mimi William Ruto sina uwezo wa hiyo. I want to tell you, William Ruto, you need to tell me, si Ol Kalou ni mlima? Na mbona hukumanage kupata kura kutoka Mlima Kenya peke yako? Yule mwenye ulipuuza huyo Gachagua eti yeye ndiye alikusaidia kura. Amini yeye hakukusaidia kura, ulienda kutafuta kura wewe peke yako. Na hukupanda kwa njia ya Gachagua ndio ukapata kura za Mlima Kenya.
Sasa si ulikuwa huru, sitting president with the deep state, with the systems, with the money, with the resources, with the contingent of police officers. Did you make 30,000 votes? DCP. UDA 0. I mean 35,000 DCP, nani UDA 5,000. So wapatie 5,000 cancel na hiyo ingine 30,000 votes zero. Ni Gachagua alikusaidia ama si Gachagua? Ni Gachagua, si Gachagua? So ile clip uliongea juzi ilikuwa ni uongo. The reality now is here. It is Gachagua who helped you survive. Two, Mr. Soprano alikuwa wapi? Hii maneno yote ikifanyika Ol Kalou, Mr. Soprano alikuwa wapi? Hiyo ndio ukweli, that is the ground reality. Kura za Mbeere muliiba uchaguzi. Hiyo wizi, unaona venye wananchi wamefanya. Unajua wananchi waliamua, we'll go against all odds to make sure this victory is the people's victory. It happened. It happened. People decided. By the way, sikuona Kindiki kwa hizo rallies. Sikuona Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa hizo rallies. Wote walipumzika. People decided. William Ruto. William. Bado unategemea maadvisors? Ama you are still advising yourself? I warned you, I'm vindicated. I told you, you miscalculated. I told you Kikuyus are gone. You didn't believe my word. Na bado nimeona maadvisors wengine wako wameanza sasa kukushauri eti fire all those people working in your government from Kikuyu community. Don't dare to. Don't. Nimekuambia for free. Don't. Because up to now, still you don't trust Luos. Every step you have made with any Luo supporter is about money. The only reliable person you have in your government, I can tell you, Ruto, for free, and you can confirm with me, go and do your research, is only Duale. That is the only friend you have and someone who can stand with you to death. Duale. These other people, kina Kindiki, kina hii ni sijui what, is money interest. Believe in my word. Hakuna Mkikuyu ako kwa serikali yako sasa hivi atakusaidia kura 2027. Hakuna. Forget about it. But again, you can't fire them. Now those are the crossroads. You know, and I'm very genuine when I'm giving or making such observation, political observation. Which another community do you trust in this game 2027? You can't trust the Luos. I know you are on the crossroads. If you try to give Luos an opportunity of deputy president, let me tell you, even when they were looking for presidency under Raila Odinga, Baba, they never turned out in large numbers to give Baba power. Around 700,000 votes hazikupewa. That is the reality, political reality. Eti sasa wewe William, uliwanyang'anya kiti yao ya Baba under undefined circumstances. Baba Odinga hayuko leo hii. Eti waamuke, Wajaluo waamuke waende kupiga kura. Wenye wataamuka kwenda kupiga kura ni wenye wanaenda kupiga against you. Their conscience, their instincts doesn't guide them well, eti wanafaa kuamka kwenda kupigia Ruto kura. I'm telling you the truth. Mimi and Ruchi. The people who had the passion, the spirit, the move, the calling for Ruto 2022 are Kikuyus, and a genuine calling. Even they went against Uhuru Kenyatta to make you the president. Sasa today ndio wamekataa. The dangerous people again ni Kisiis, the Gusii community. Wakiamua ni kama Kikuyus.
Coast people, they just follow what they have seen the Kikuyus, the Gusii people do. Unasikia ile kitu Gachagua alisema mambo ya cousin movement. Utaiona, the reality is coming. But understand the end game of this process is Dr. Fred Matiang'i. That's where everything will settle. Elewa chenye nakuambia mimi. Na we Mkenya mwenye unanifuata, mwenye unanisikiza, Andrew is not doing guesswork. 90% of the videos I've done, if you are a close follower, my close fan, you can agree with me. I don't go wrong. So follow me. If you have this clip, share the clip and make sure this one has reached to William Ruto. Share. Usiwe unasikiza clip zangu, you don't follow back, you don't share. Ni makosa. But we are in this journey. 2027, Ruto, ay, ndugu yangu, kimeenda bana, kimeumana. Andrew, next episode coming.